Madam Sheila aka Komando Kipenzi Mrs Internet kwenye hii series anakomesha, ni anabonyeza kompyuta mpaka button zinacheza tetema, zinatamani kukimbia. Anyway, unadhani kupitia hili tukio la Nora kumwona mwizi wake wa simu face to face litamfanya amgundue ama asimgundue? Najua wengi mtasema lazima amgundue, wengine mtasema hapana, hawezi kumgundua. Perfect, yote sawa. Usiumize akili yako wakati mtu wa kukunoa ubongo nipo hapa. Ngoja nikupatie fakti za maana. Tukio ambalo lipo mbele ya macho ya Nora lisikupe imani kuwa hakuna njia ya kutokea, kwa maana ya KP na Sheila Mrs Internet. Hapa ngoja kwanza nikunoe ubongo, turudi nyuma kidogo. Unakumbuka kipindi KP na Sheila Mrs Internet walipokuwa wanapanga mipango ya kumfikia Zebu ili kufanikisha misheni yao? Walisema hivi, lazima tutumie plan B. Hivyo waliitumia plan B kwanza, wakabadilisha mwonekano wa KP kutoka kuwa kama Rastaman aka Komando Kipenzi, kisha akavikwa nguo moja smart sana. Na kama unakumbuka kipindi nimekupa analytical review kwenye plan B iliyopita, nilikwambia hivi, ni lazima KP atabadili mwonekano wake na kuwa smart ili kutekeleza misheni yake, na ni kweli prediction review yetu imetiki. Hivyo sasa, kwa mwonekano huu unadhani Nora atamgundua KP? Nina hakika na mambo mawili, either kama atamgundua lazima kuna namna KP na Sheila Mrs Internet wameandaa plani ya kulikwepa tukio hilo. Then jambo la pili, ni vigumu pia kwa Nora kumkumbuka mwizi wake kwa mwonekano huo ambao amekuja nao. Japo kitakachomchanganya Nora ni pale ambapo Sheila Mrs Internet amekuja na mwonekano wa Rastaman ambazo mwizi wake wa simu alionekana hivyo, na sina hakika kama Nora alifanikiwa kusikia sauti ya mwizi wake wa simu kipindi kile ambapo walikuwa wanamfukuzia. Hii ingekuwa rahisi sana kumgundua papo kwa papo. Kwa hivyo kitakachomkuta Nora ni kubaki kudungua macho, ni kama anaingiza vocha gizani, haelewi ni yeye ama sio yeye. Na kama akamgundua mwizi huyo, na kwa kuwa maaskari wapo hapo, basi patatokea mvurugano mkali sana. Japo nina imani plan B ambayo walisema wanatakiwa kuwa nayo itafanya kazi. Nadhani mpaka hapo nimekupa analytical safi na umeelewa vyema kuhusu tukio hilo. So hiyo ni prediction review ya kwanza. Prediction review ya pili, kipindi KP na Sheila wanasoka njia ya kutoboa kwenye mission yao, walijipa swali na kulipa msisitizo kuwa kwa nini Kisai ndiye mtu pekee ambaye ametoa mission hiyo na ni mmoja wa wadau kwenye kampuni ya baba yake wa binti ambaye anahitaji kuweza kufanyiwa kitendo kibaya na hatimaye kupigwa picha za utupu. Na hivi karibuni Zebu anataka kuibuka kwenye project yake upya na kuonyesha kwamba ni namna gani ambavyo ameweza kuifuma na kuitengeneza safi project iwe nzuri na kumpatia manufaa makubwa, akitegemea hayo, si ndio? Kwamba itampa manufaa makubwa zaidi. Wakajipa njama za kutaka kumpeleleza Kisai kwa kutaka kujua lengo la misheni hiyo ni nini, ingawa kwenye misheni ya kwanza kwa bahati mbaya wakasema hawatafuatilia wao kama KP na Madam Sheila Mrs Internet wanataka kudili na mission kisha kupotelea maskani na pesa. Sasa kutokana na brain yangu, ili movie inoge lazima ile dead plan, yani plan iliyokufa kuhusu kumfuatilia Kisai inaweza kuibuka upya, kujua kwa nini mtu huyu anataka picha za utupu na amini za yule binti, ingawa soon project yake inaenda kuachiliwa na ni mtoto wa baba mwenye kampuni na tena kaandaa project safi kabisa. Hivyo mission itakayokuja kwenye next episode ni kutafuta ukweli kuhusu Kisai ni nani na ni kwa nini afanye yote hayo. Kumbuka KP na Sheila Mrs Internet waliwekea plani kwamba huenda labda Kisai alikuwa akimtaka binti huyo kimapenzi akagoma, ndipo anaamua kumdhalilisha kwa kutumia hiyo njia. Je, ni majibu gani ambayo watayapata punde tu watakapoanza kufanya upelelezi? Nitakujuza vyema kwenye next episode. Then prediction ya review ya tatu, tumezoea kuona KP na Zebu ni wapenzi wa kila movie. Sasa unadhani KP baada ya kulala na Zebu na kupiga picha hizo za utupu atamwacha kweli? Kwanza jinsi ambavyo watafanya mazungumzo, nina hakika KP hawezi kukubali Zebu adhurike. Kwanza, ili mission iwe safi, ni muhimu wao kujua chanzo cha tatizo ni nini, ili wajue namna ya kuisolve pasipo madhara. Na hapo ndipo series itaanza kunoga.
Badala ya Kisai kumuwinda Zebu kupitia KP, sasa KP ataanza kuwa mpelelezi wa Kisai kabla ya kumkabidhi picha, na hapo ndipo mambo yatakapoanza kunoga. So baadaye lazima KP atakuja kuwa mwongozaji wa kampuni la baba yake na Zebu baada ya wao kuwa mke na mme. Hapo sasa nadhani utamu umeanza kunoga, si ndio? Excellent. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja kutokea kwenye next episode ya Plan B series. Vile vile nitakufahamisha kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakujuza mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya KP wa Aquino mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo unaweza kuona mazingzong mwishowe ulie bure, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka uchangamke. Bila kupoteza muda, sasa twende kazi. Binafsi nimependa sana pigo za Madam Sheila, Mrs Internet. Anaonekana kuwa ni fundi kiasi ambacho Nora, fundi internet tunasema, si ndio? Yes, kiasi ambacho Nora na IT yake ya kudukua taarifa za mtu aliyemwibia simu pamoja na ushirikiano wa jeshi la polisi, hakuna kitu, haziwezi kufua dafu, lazima zitadundia pua. Mwanamke Sheila, Madam Internet, anabofya kompyuta vibaya mno, hakika anainogesha movie na inaenda kuwa unyama sana. So far nimefurahishwa na ujio wa KP kutoka kuwa Komando Kipenzi mpaka kwa Smart Boy. Hapa sasa watamkoma, imebaki tu Sheila kudunga suti moja matata ili kuwa makini na kazi ambazo wanakwenda kuzifanya. Na jambo la kuzingatia, huu muonekano wao hapa location wa Sheila na KP unaweza kuibua mengi, ikiwemo Zebu kuto kumwamini mdhamini kwa muonekano wa rasta zake. Then Likoma na Diboz wanazidi kutupa burudani ya kipekee, ila swali ni kwamba huyu baba yake na Zebu ambaye ni mmiliki wa kampuni hiyo ni nani kama sio Soraj ama yule mwamba ambaye alidungwa makofi na Madam Sheila kwenye sona kipindi anajifanya ni mtoto wa Malkia? Lakini kumbuka nilikujuza kwenye prediction review iliyopita kuwa lazima tutakuja kuambiwa kuhusu baba wa KP pamoja na historia yake ya mzee Likoma kuishi peke yake. Na tayari tumeanza kupata ABC kuhusu baba wa KP. Tumeona wakifanya mazungumzo na mama, kisha KP akagusia na mambo yakawa tofauti kidogo, ikionekana kuna mambo baba wa KP aliwahi kumkwaza mama yake, japo mengi zaidi tutayafahamu hapo mbele ya safari. Drop comment yako. Je, KP naye anaenda kudundia pua mbele ya Nora ama itakuwaje? Na vipi kuhusu plan B ambayo wanayo baada ya mambo kuwa mazito? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuyajibu panapo swali. Cha msingi tu zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.